Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na msikilizaji wa Shutikali TV, karibu katika michezo na mtangazaji wako David Felician. Basi kubwa zaidi tu ni habari ambayo inayomhusu kocha Masoud Juma kujinasi baada ya ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Singida United. Mfumo wa 3-5-2 ndiyo silaha yenye sumu Simba. Ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Singida United umempa nafasi ya kuzungumza kocha msaidizi wa Simba Mrundi Masoud Juma, ambaye amesema kuwa wachezaji wameanza kuzoea mfumo wake mpya na kuwazodoa. Akiongoza Simba katika michuano ya Kombe la Mapinduzi baada ya Joseph Omog kuondolewa, Juma alishindwa kuifanya Simba kutamba na matokeo yake ikaonekana kuwa ni timu ya kawaida. Kutofanya vizuri katika michuano ya Kombe la Mapinduzi kukasababisha baadhi ya mashabiki na wadau wa timu hiyo kuona kocha huyo hafai, lakini kiwango kizuri dhidi ya Singida United kimerejesha imani ya wanasimba wengi kwa kocha huyo msaidizi. Mara baada ya mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Juma alisema mfumo wa 3-5-2 unahitaji wachezaji kujituma zaidi wanapofika kwenye eneo la 18 la wapinzani, wanatakiwa kushambulia sana. Lakini wachezaji walikuwa hawajazoea kwa kuwa ilikuwa swala jipya kwao. Amesema mchezo huo haikuwa rahisi kwao, lakini matokeo yao ni kutokana na kutokata tamaa, kwani watu waliongea sana juu ya mfumo mpya, ndiyo maana timu ilifanya vibaya Mapinduzi, lakini ilitakiwa uvumilivu. Basi kwa habari zaidi za michezo tembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali. Pia katika akaunti yetu ya Instagram tunatumia shutikali_tz. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV.